Aliumba.
Na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, umpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu, ile sehemu ya kwanza tukiwa tungali tumesimama. Mungu Mwenyezi Baba, kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyokuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafishwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Mungu Mwenyezi na mwenye rehema ametuhurumia, amemtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Sharika tukae. Ujumbe na maonyo ya ndoa kwetu, tuombe kwaya ya Baptist.
Nimefikiri, yani nilipokuwa naandaa somo hili toka majuzi, niliangalia somo la kuwasomea nikajikuta narudi pale pale. Hili somo nasoma mara nyingi sana leo kwa sababu tangia nilipobarikiwa kuwa mchungaji, ndoa yenu leo ni ya 187. Ni ya 187. Kwa hiyo nikachagua somo ninalolipenda sana kutoka Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22 mpaka 26. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22 mpaka wa 26. Na tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, tumekuja nyumbani mwa kanisa lako. Hatukuja kufanya mzaha mbele za uso wako. Tumekuja tuifunge ndoa hii takatifu. Na tuiweka ndoa hii ili wewe utufundishe kweli, na neno lako ndilo kweli. Utufundishe kuishika kweli yako katika Kristo Bwana wetu. Amen. Maneno ya Mungu yanasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa takatifu lisilo na ila wala kunyanzi wa oa lolote kama hivyo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe ajipenda mwenyewe. Hili ndilo neno la Mungu. Zinapata kutakata, tunajifunza wapi hatuenendi vyema. Sasa natamani kuwa na maneno machache. Nafahamu watu wanaotoka huko Njombe, Iringa, huwa harusi zao hawamalizi usiku kama nyinyi, wanamaliza mapema, na ndio maana mmenipa kadi. Mimi nimeiga mtindo wa wenzetu, na iko hata ndoa ya askofu. Ninyi wake watiini waume zenu. Nimekuwa nikisihi siku zote, siku zote nawaambia kina mama, nikifungisha ndoa, mtii mume wako. Na kumtii mume wako sio akukandamize, wala Biblia haijasema ukubali mume wako kukukandamiza, kukutesa, kukuonekana duni. Inasema umtii mume wako, ndiyo ndoa inayonyooka. Wala kusema haki sawa hakuna maana kwamba usimtii mume wako. Mume ni kichwa cha mkewe. Lakini ziko familia ambazo wana mahubiri mazuri zaidi ya haya, mume na mke wanalingana. Sijawahi kuona ndoa hiyo ikidumu. Hizo za Beijing nakubali habari ya kutowatesa wanawake, kutowakandamiza wanawake, lakini ukiona baba na mama wako sawa kwenye maamuzi, kwenye yani hiyo ndoa wewe unaipa siku chache kwamba hii ndoa itakufa. Shuku, sasa ninakufahamu karibu miaka 6 kama ulivyo kutoka kwenye nyumba ya wachungaji, endelea kwa mfano mwema. Mimi nakusifu, hatujasikia baya wala lolote kutoka kwako. Utamtii mume wako kwa njia ya kutii, hupungukiwi. Kwa unajua saa nyingine anasemaga Mhapa hapa, alihubiri Mhapa akasema, saa nyingine unajua chai ya rangi tu na hiriki inamfanya mume arudi nyumbani mapema. Chai tu. Saa nyingine pole kwa kazi inamfanya arudi mapema. Mwitanyi mwenyewe hana maneno mengi. Wewe mpikie chai tu, mheshimu, afike nyumbani mapema, mwambie karibu nyumbani, Nyumba ni ya mama daima. Ukianza kusema na mimi uniheshimu, ujue kuna mahali unakosea. Ukiona mtu kwenye vikao anasema sasa nakiamrisha kikao hapa, nasema kama mchungaji, ujue huyo mchungaji amepoteza uchungaji, sio mchungaji. Mchungaji aliye mchungaji wa kweli anasema na kondoo wamfuata. Hata akikosea kondoo anamwambia tunaona baba hapa huendi vizuri, anarudi. Ukiona umeanza kutumia nguvu kuishi na mume wako, ujue humtii, humnyenyekei. Wanaume ni wabovu sana. Wanaume wote majasiri hawajaoa. Wanaume wote wagumu hawajaoa, wamekataa. Ukiona mtu anatafuta kuoa, unajua huyu mdhaifu tayari, huyu mdhaifu. Ndio maana anatafuta mtu wa kumuimarisha. Ukiona mume wako anaanza kutumisha usuli, anataka kukupiga, huyo yani ni bogus kabisa. Hii ni takataka ya kutupa chooni, sio mwanaume. Mwanaume mwenye nguvu ni mbovu kweli kwa mke wake, anambebisha mke wake. Jana nilikuwa nasikia mtu mmoja amerusha kwenye YouTube, anasema mwanaume akisikia mke wake anasema nimeungua na maji, hamwambii unaangaliaje maji? Wanawake hawaambiwi hivyo Mwitanyi, wanaambiwa pole. Hata kama hapajaungua unachukua chumvi unafikicha, hata kama ni uongo uongo, wewe mbebishe tu, mdekeze. Si ndivyo Biblia inavyosema? Yaani kwenye ndoa kusudi lake sio hayo mashamba mnayokwenda kulima, sio biashara mnazokwenda kufanya. Kwenye ndoa kusudi la ndoa ni kubebishana na kudekezana tu, ndio kusudi la ndoa. Likikosekana hilo hamna ndoa, inaanza mitulinga. Unasikia vizuri? Unampikia kachai, hata kama kikombe ni kisafi, unafuta futa uongo, unaongeza nayo upendo, nacho ni kiroho mwanangu. Niliwahi wote, awe askofu awe nani, madereva ndio wanaonyesha udhaifu zaidi. Akipita mwanamke wanageuka kuangalia na kupita. Wanaume yani kabisa, labda mzee Mwakatobe sasa, lakini na mwenyewe kuna wakati anageuka ili kuangalia mahubiri. Yaani wanaume wote akipita mwanamke wanageuka kuangalia anapokwenda. Kwa hiyo nilisema siku nyingine, ukiwa unamwandalia chai mwanangu, usiweke vitu vyote, weka kikombe, unarudi kwenda kuchukua teaspoon. Huku nyuma anageuka tu, anageuka tu. Unaweka teaspoon unamwekea pale. Baada anasema, mbona hujaleta kahawa? Ah, samahani nakwenda baba. Unakwenda. Huku nyuma anageuka tu. Na hiyo ndio ndoa inaendelea. Hakuna atakaye kuheshimia mume wako, ukimdharau wewe watamdharau wote. Nina ushahidi. Sasa Mwangomale usininukuu, maana Mwangomale nilipokuwa nabarikiwa kwa muda mrefu, nilipokuwa mimi nabarikiwa kwa mchungaji, yeye alikuwa Sunday school. Mke kumbe anakojoa kitandani. Shaka kumbe ni Mungu. Akamsitiri, akamwombea na muamsha usiku, akichelewa baba mambo yameharibika. Akichelewa, lakini kwa miaka 5 mwanaume Mungu akaja kumfungua akawa hakojoi tena kitandani. Lakini alisitiriwa na mke wake. Usianze shuku tukasikia shangazi, sio mwanaume huyu, mimi namwacha. Sio mimi huyu sio mwanaume, namwacha kabisa. Nini anakojoa kitandani? Wewe, nani amekwambia hayo maneno? Hawasemi, wananyamaza. Huko ndio kumtii mume wako. Ndugu yangu Mwitanyi, huyu mtoto unaoa, wenzako wamekuamini sana. Mwanaume mwenzako amelea kakatoto. Tabia ya kulea watoto mwenzangu, tunalala macho. Kakipata chanjo ya kukukuna usiku, anahangaika nako kweli kweli, wala hana faida nako. Amekwenda amekapeleka shule, kameugua, amekabeba mgongoni. Leo unasema wewe unakwenda kuona, sema sawa bwana, oaga tu bwana. Na mimi nilioa mtoto wa watu, na wewe oa bwana. Sasa unakuja kusikia umebadilika, umeanza kumnyanyasa mtoto wa watu. Biblia inasema yenyi waume wapendeni. Tunasikia uko Mwanza una mke mwingine, Bukoba una mke mwingine. Usifanye hivyo. Ishi na mke wako kwa upendo, mbebishe, mtunze. Ukiwa kazini mpigie simu, mwambie nimerudi, niko nyumbani sasa, niko mbali hapa, niko napika chai. Yaani nakwambia wanawake wanapenda taarifa kama askari wa upelelezi. Usimnyime taarifa.
Ukimnyima taarifa unamuua, utakuja kuuguza sana BP na kisukari. Usimnyime taarifa. Ndio hivi leo ndio napita hapa naona kibao. Yaani haya mambo ya kawaida tu. Nimeona maua mazuri, nimeona maua mazuri. Wewe ukirudi kutoka huko, ukiona huna fedha kabisa mfukoni, ulikuwa unasafiri popote, tafuta mahali kuna mawe mazuri haya laini laini. Tanzania yako mengi. Beba mawili, mwambie nimeyakuta mawe haya njiani mazuri hiyo. Unahangaika na mazawadi na nini? Hata pipi ya shilingi 10,000 nunua pipi, ya Big G's, bazoka nunua, mpelekee, mwambie nimekuletea pipi hii, kula kidogo. Huyo ndio mke wako. Usianze kumteta, usianze kumtenga, akaanza kujuta. Kamekuja kwako akana kovu kabisa, keupe kazuri. Unashangaa baada ya miaka miwili sasa mimi nimeokoka, kwa hiyo naona Biblia imekataza kusuka nywele. Suka nywele, hakuna dhambi kusuka nywele. Saluni zimejaa toka Mbalizi mpaka kule, ziko za 10,000, ziko za 100,000, ziko za mradi kipato. Kuna wanawake wanatumia mafuta ya kujichubua, na mimi nawafundisha wasijichubue, na wakwako hawajajichubua. Lakini nunulie mafuta apakae yapendeze. Usianze kusema haya yamebuniwa kuzimu. Hakuna viwanda kuzimu, ni uongo tu, ni mchacho. Mwambora anapakaa mafuta Vaseline Bruce Lee mwaka mzima. Unataka na mke wako anapaka mafuta kumyosora? Kwani ni mvulana huyo? Myosora, Tafuta bwana. Nenda pale kwa HS ya Amoni pale, utakuta kuna vipodozi vingi vizuri. Nataka hicho, nataka hicho, nataka hicho, nataka hicho. Unaona, anapaka ngozi yake inakuwa nyororo. Pende mke wako, bembeleze mke wako, mfundishe mke wako kumtumikia Mungu. Usio wale wanaume ambao anatolea fedha huku, nataka hela ya nyanya, nataka hela. Mwambie mama, huu ndio mshahara wangu. Kama kuna kuku tunafuga, mayai ndio kipato chake, fedha zetu hizi hapa. Hizi tunatoa fungu la 10 kanisani, na hizi tumeona gari ya mchungaji Mwambora matairi yameisha, tunamnunulia. Unajua shida, hata usiponunua wewe watanunua wengine. Mimi sijawahi kupata shida kabisa, sijawahi kupata tatizo hata siku moja. Lakini lazima uwe na hesabu ya kumbe. Unakwenda unatembea, unasema niliona pale nyumba ya baba, si ameanza kuzeeka, ni mchungaji. Tunajua wachungaji tunaishi kwa kujikaza na kuwajengea matumaini washarika. Lakini unaona zizi la ng'ombe pale alifanyi vizuri, unamwambia nilipata hela overtime, nilikwenda pale kwa baba nikapeleka mifuko miwili ya simenti. Unakuta unachangamka, hamgombani. Nilipita bwana, nilikuta mama pale, sijui jiko lake la gesi linasumbua kuwasha, mama mkwe anataka kupikia chai. Sasa nyingine sasa, unajua nimeona jiko nika sasa, mama wewe, hili jiko limechoka mama mchungaji, ngoja wewe jiko wingi 100,000. Mama nimekuletea zawadi ya jiko. Huyo mama mkwe. Unafikiri ndoa itakufa leo hiyo? Shuku akiwaambia, unajua baba Mwitani ananisumbua, utasikia baba sasa we shindwa. Umeanza mambo gani? Mtoto wa watu hana. Unapita kwa wakwe, ndio ujanja. Amen. Siku nyingine unajitwisha na mkaa. Ukitaka kujipendekeza hivyo, unataka umeshuka kwenye basi pale, unakwenda pale pale fundi, unachukua gunia la mkaa, unabeba, mama nimekuletea mkaa. Unakuwa umempenda mke wako ndugu yangu, wala sio ujinga. Huku nyumbani mambo yanaendelea vizuri. Wewe ni lazima utoke kwenu, uachane na wazazi wako, sio uwachukie, lakini mtengeneze nyumba. Yule mchungaji na mke wake wamefika mpaka pale, waliacha wazazi wakasikilizana wenyewe kwa wenyewe. Mkianza kusikiliza ngonjera za watu mtapotea. Mchungaji naomba uje, mchungaji naomba uje na mama mje. Msimame hapo. Mtaani kuna mtu anawakilisha wazazi, naomba wazazi wa upande wa pili mje. Njoo baba, njoo. Njoo baba. Amekuja yeye. Njoo, njoo towi, njoo towi, njoo towi. Ndio maana Biblia inasema utamwacha baba yako na mama yako, utamwacha baba yako na mama yako. Yule aseme ulete kwenye ndoa, yule aseme mlete kwenye ndoa, yule aseme mlete kwenye ndoa. Hiyo ndoa haitamezeka, itakuwa ndoa ya mateso. Wale wanatosha kuwa washauri tu.
Na kuwaambia mambo ya msingi, na nyinyi mnakuwa na ya kwenu kwenye ndoa. Kwa mikono ile mnaikata, sio kuacha kuwasiliana nao, lakini kujana. Kwenda jamaa mmoja mke wake, msiwachoshi, muendelee kusimama. Muendelee kusimama. Na mchungaji mmezoea kusimama muda mrefu. Kuna mtu mmoja mke wake amejifungua operation, kwa operation. Anakwenda msibani kwao, ana wiki 3, wiki 4. Kuna msiba na huyu ni mkwe, lazima akifika kwa ashughulike. Wakamtwisha ndoo kwenda kuchota maji. Mwanaume akasimama akasema, sio mke wangu, hawezi kwenda. Lazima afanye kazi. Akasema, sio mke wangu, mimi namjua mke wangu anaumwa, hawezi kwenda. Walipoleta chokochoko kina shangazi, anambia mke wangu, msiba huu unatosha, twende nyumbani. Huko ndo kunaitwa kumpenda mkeo katika hali ngumu, unamtetea, unamsimamia. Mkakae vizuri. Usiruhusu watu wacheze na mke wako mitaani. Na mawifi, hakuna wifi anayependwa na wifi zake. Hakuna, wachache sana, lakini hawapo. Wifi wakorofi, wakorofi. Kwa hiyo mawifi ni dada zako, wewe mawifi ni dada zako. Tena kuanzia leo upige marufuku watu kukuita wifi, utapata nafuu. Wakuite dada, kaka, basi. Shemeji ya nini? Dada, kaka. Endelea kuishi nao kama dada, kaka. Lakini kama wifi wanafikiri nao wamekuoa, wifi wale, wifi. Huku kumi yake, msiosikia Kiingereza mnisamehe. Kumi yake kupya, jopi kumokyo nini? Jopi kumi yake wa wifi kumokya, jopi kisa kumokyo nini? No, no, no. Mawifi, muwe msaada kwa kaka yenu. Pendeni dada yenu. Kaka yenu akiwa na mke mwema, msaidieni. Kama ana kasoro, msimsemelee wala msimwambie wifi kwa maneno ya kumzodoa. Yeye ni kwa upendo, si ni ndugu yenu kwenye familia, ndugu yenu kwenye ukoo. Akaja kijana mmoja tena nikiwa Rwanda ananiambia, mchungaji, mimi nilioa miaka, nikiwa hapa hapa Rwanda, nikiwa KKT pale, ananiambia nilioa mke wangu na miaka 9, mimi hatujapata mtoto, kwa mimi namwacha mke wangu sababu ana mtoto. Nikamuuliza, wapi haya mambo kwenye Wakristo? Ndoa ni mahali ambapo watoto ni baraka, lakini hatuendi kutafutia watoto kwenye ndoa, kwa sababu kwenye ndoa Mungu anatupa watoto, ndio mahali pa kutupa watoto. Lakini asipopatikana mnaachana, eti mnaachana hata kidogo. Ishini kwa upendo, kwa sala, kwa nyimbo na tenzi za Roho. Mwisho kabisa, mkitaka muishi kwa amani, mpendeni Mungu kwa nguvu zenu zote, kwa akili zenu zote, kwa mioyo yenu yote. Mpendeni Mungu bila mzaha, mpendeni Mungu bila kumwacha. Huku kanisani mtapata mchezo. Wako wachungaji watafanya mchezo mchezo, maaskofu watafanya mchezo mchezo, wako wazee wa kanisa watafanya mchezo mchezo. Msiwe namna yao, ishini mkimpenda Mungu bila mzaha. Mungu hajawahi kupata. Watu watafanya mchezo mchezo na neno la Mungu, lakini mkisimama na Mungu, Mungu atawabariki siku zote. Na Bwana awabariki sana. Amen.